Ndugu yangu habari?
Salama salama, karibu tena.
Safi kwema ndugu yangu eh?
Kwema kwema ise, karibu tena.
Safi. Hapa mnajiita Lusantos PC Company.
Ndio ndio bosi.
Safi.
Ndio bosi. Karibu sana bosi.
Ndugu yangu sawa. Sasa hapa ndugu yangu nimekuja kununua PC.
Ndio bosi. Yeah.
Mambo yetu haya nani ya nani kuweka weka vitu sawa.
Ndio ndio.
Nimekuja kununua hapa sasa, sijui ipi nzuri na itanifaa.
Ndio bosi. Ah, kwa hiyo bosi, hii itakufaa sana bosi wangu. Hii itakufaa ndio.
Hii ndo una ukubwa gani?
Hii hapa ina RAM 16, storage yake ni 512 SSD, afu ina uwezo mkubwa.
Safi. Sio mbaya, 16 sawa, japo sijasoma humo humo.
Ndio.
Ehe.
Yeah, akili yangu. Yeah.
Hii ndo bei gani?
Hii 1,700,000 tu. 1,700,000.
Hii napata na chaja yake.
Yeah, hii hapa. Yeah, hii na ukinunua hii unapata chaji.
Haya, hiyo
Hii hapa bosi unapata kwa bei ya 350,000. 350,000.
basi ndugu yangu, mimi naona naomba niende. Shika shika.
Ah, bosi, hamna, karibu sana bosi, kwa sababu hapo nimekupunguzia bei.
Ah, sio karibu bana, mna mabei ndugu yangu. Hapa milioni hiyo ni kunipunguzia bei.
Nimekupunguzia bei. Yaani kila PC hii bosi milioni 2 watu wanauza bosi. Mimi nimekuja nimekupunguzia bei nzuri bosi.
Ah, ndugu yangu, hebu nisikilize. Kasura kako kaupole kama mwimba kwaya, lakini unavyoonekana ni gaidi.
Ni kweli lakini hapana bosi, ndo bei za biashara bosi wangu.
Sura yako tunaonyesha tu gaidi. Huwezi kumuuzia mtumishi kweli, hata haka ukaheshimu haka bana. Ah, usiniheshimu mimi haka ukaheshimu.
Nimekaheshimu sana, nimekaheshimu bosi, nimepunguzia bei.
Haya, shati, jezi, nani jezi uheshimu.
Mtumishi, nimekupunguzia bei, nimekupunguzia bei sana mtumishi.
Sio umenipunguzia bei bana ndugu yangu, mabei makubwa mamilioni ya nini? Si gari hiyo.
Ah, sahi lakini mtumishi, hii PC ni nzuri sana, kwa itakufaa sana mtumishi.
Yaani gari nikaiweke mezani kweli? Hamna bana, sura yako inaonekana upole na hapa siji tena. Mnaonekana yaani nyinyi ni wauaji wa utaratibu.
Hamna hamna mtumishi, karibu sana. Hizi PC nakuuzia kwa bei nzuri sana.
Santos jina kubwa, kumbe ni wauzaji. Hamna bei gani?
Yaani hizi PC hizi huwezi kupata sehemu nyingine yoyote Tanzania.
PC gani bana, nyamaza na afu napoongea sikiliza ndugu.
Hakuna sehemu nyingine Tanzania utapata kwa hii bei.
Sikiliza, hebu nisikilize, hebu nisikilize, hebu nisikilize. Alafu napokuwa mpole ndugu yangu nakwambia naomba usinani.
Sawa sawa bosi. Ndio.
Mimi kukurukia hapo sioni ajabu. Huwezi kuniuzia bei alafu kaniambia mtumishi gani bana?
Mtumishi, wewe ni mtumishi. Hatuwezi tukapigana mtumishi. Mimi nakuuzia kwa bei nzuri mtumishi.
Yaani mimi nikivua hichi nakuwa sio mtumishi, usinijibishe kihivyo.
Sasa kwa sababu umekuja kama mtumishi, mimi mtumishi nakuuzia kwa bei nzuri.
Nimekuja kama nani? Haya sio mtumishi sasa. Haya sio mtumishi, haya sio mtumishi. Utanifanyeje? Haya sio mtumishi.
Tusifike mbali mtumishi, lakini
Kwenda huko mabei tunaona watu wa maana, kumbe hamna maana wote.
bosi wangu mimi nakuuzia kwa bei nzuri sana bosi.
Umenyoa panki kama askari, hakuna lolote, mwizi mwizi. Kwanza wewe unaonekana mwizi tu, umewekwa hapo mwizi.
Nakuuzia kwa bei nzuri sana.
Hizi sio bei zake. Sababu bosi wako hayupo hapa ndo unatupandishia tu mabei.
Hamna bosi. Hii ndio bei zake bosi wangu.
Au unajenga wewe nyumba imefika kwenye renta.
Hamna bosi, hii ndio bei tena bei nzuri kabisa hiyo bosi. Yaani badala ya bei kubwa nimekupunguzia ile unapata bei kwa bei rahisi kabisa hii bosi.
Unaonekana Mchaga mwizi mwizi tu na lolote wewe.
Karibu tena bosi.
CG, katu CG.
Hamna sehemu utakuta bei nzuri kama hii bosi wangu.
Maduka yako mengi Kariakoo, sijui wapi huko, sijui mimi hapa CG.
Nenda Kariakoo zunguka, lakini bado utarudi hapa.
Sawa ndio.
Hapa bei nzuri sana, bei nzuri sana.
Anadondosha na kitu chenu. Wanangu wote wa kiroho kumbe wamenunua hapa. Mimi nimefika pale nikajifanya muoni kitambo, nikatema shombo. Sema sio mbaya. Ndugu yangu habari?
Ah, safi bosi. Ah, umerudi tena?
Ndugu yangu nimerudi, mimi nimerudi.
Ah. Na maneno yote yale ya kejeli bosi, na kejeli umerudi kwetu tena bosi.
Nisikilize ndugu yangu, mimi kiti mimi hii kiti mimi sawa na nisikilize kwanza.
Na umetuangushia na kiti bosi. Naomba ukiinue bosi. Ndio. Eh.
Mimi nilikuwa nakupima wewe.
Ndio bosi. Eh.
Je, akija mlevi humu utampokea?
Mimi bosi nampokea.
Ehe.
Ila akija na utaratibu mgumu, akija anatoa maneno ya kejeli, hawezi kufanyia biashara bosi wangu.
Sawa ndio, okay ndugu yangu, kweli tusameane.
Ndio. Eh.
Sawa ndugu yangu Santos PC, kila mtu amechukua hapa.
Ndio.
Sasa mimi niweje nisichukue hapa? Mimi nilikuwa tu nakupima ndugu yangu, sijui umeelewa.
Na mimi nilijua utarudi kwa sababu sehemu nyingine anauza bei kubwa. Hapa Lusando PC hapa tunauza kwa bei nzuri.
Hapo ndio kupenda una hekima.
Bei ya ofa kabisa.
Nimekukasirisha lakini bado una hekima, unaonekana ni mtu mwenye hekima.
Hii ni biashara bosi wangu, nikifikia wateja.
Sawa, basi mimi naomba hiyo PC, naomba hiyo PC.
Ah, okay sasa.
Nipunguzie bei, nanunua na vocha kwa pamoja zote. Yaani ukinipunguzia bei nanunua na vocha 500 zote kwa pamoja.
Sasa bosi wangu mimi yani hiyo hapo baada ya kuuzia 1,800,000 mimi nakuta kuuzia 1,600,000 bosi wangu.
Ah, basi okay, sawa. Sawa, nige.
Hii hapo.
Mimi PC nigaieni, naenda nayo pale kanisani.
Eh, nitakupa. Ndio ndio.
Alafu wewe kila Jumapili utakuwa unakuja kuchukua hela kidogo kidogo.
Ah!
Eh? Kila Jumapili.
Kila Jumapili? Aya, mpaka ije ukamilika 1,700,000.
Si kidogo kidogo.
Da, huo utaratibu bosi, mbona hatuna huo bosi? Inabidi ukinunua ulipie kabisa. Kwa sababu hiyo ni bei nzuri kabisa bosi.
Ndiyo nimeambiwa, mpaka Bube ameniambia kwamba mna punguzo dogo. Ndio maana mimi nikarudi hapa. Ndio maana nikasema kwamba kidogo kidogo.
Ah, sasa bosi hapo, hii hapo tuna utaratibu wa kulipia. Kama sasa ndio, tunamaliza kesh, biashara inamalizika leo leo.
Kwa hiyo mnataka cash.
Unachukua mzigo, unatoa kesh. Kwa sababu ni bei ya ofa, bei nzuri kabisa, bei ndogo kabisa hii.
Ah, basi. Okay sawa. Ni Santos kweli mna ukarimu.
Ndio ndio bosi wangu.
Shika hii.
Ndio, hiyo nikufungie kabisa.
Basi mimi nitakuja.
Okay, ah utakuja.
Kwa sababu imebaki tu kama kwa sababu kwenye shilingi ngapi umeniambia?
1,600,000 nakuuzia, nimekupunguzia kabisa.
Na 600,000.
Eh.
Mimi na 200,000. Kwa hiyo ngoja niongeze ongezee nitarudi.
Hamna shida bosi wangu. Karibu sana bosi wangu.
Hapo mwakani tena naomba msiuze hiyo.
Haina kutunzia bosi wangu.
Isiuzike hiyo.
Hii inakutunzia.
Mwakani muda kama unakuja kuchukua, nyinyi mnauza bei kitonga sana.
Ukija utanikuta bosi, nakupa na ofa zake.